Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya kushuhudia vurugu za mashabiki na maneno kibao ambayo yamekuwa yakienezwa kupitia video clip katika mitandao ya kijamii kuhusiana na matokeo ya mchezo kati ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Club Africain kutokea Tunisia, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na mchezo ukamalizika kwa draw tasa ya bila kufungana. Sasa yapo mambo mengi ambayo yameibuka katika mchezo huo, huku ikiwa kwamba mashabiki wengine wa Yanga wakidai kwamba Yanga kutokufanya vizuri ni kwa sababu ya ratiba waliokuwa nayo, kwamba ratiba waliokuwa nayo ndio imewakwamisha wao kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, huku lawama zote wakizilenga kwa shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF, kwamba ratiba waliokuwa nayo ilikuwa ni ngumu, kwanza kucheza michezo minne ndani ya siku 10, kwamba ndani ya siku 10 unacheza michezo minne alafu unaenda kucheza game ngumu, game ya kimataifa dhidi ya Club Africain, timu ambayo ni kubwa, unategemea nini? Sasa lawama hizo zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao, kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Upande wa TFF nao wamejibu lawama hizo, na huku wengi wakilenga kwamba TFF inaikwamisha Yanga kutokufanya vizuri kimataifa ikiwa inaipendelea timu ya Simba. Wapo wadau wa michezo ambao wamekuja kupinga swala hilo na kusema kwamba hata Simba ambayo inaonekana inapendelewa, mbona mwezi wa 9 ilikuwa inayo ratiba ngumu, lakini mbona walijitahidi kuweza kufanya vyema kabisa. Simba ndani ya mwezi wa 9 kila baada ya siku 3 walikuwa wakicheza mchezo, na michezo miwili ya kimataifa na michezo mingine ya miwili ilikuwa ni ya ligi, lakini walipata matokeo. Wao wakisema kwamba Yanga kutokufanya vizuri ni kutokuwa na maandalizi sahihi, lakini pia kama Yanga wangefanya vizuri basi lawama hizo usingezipata. Basi moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, naye akizungumzia swala la Yanga kuonewa na TFF, lakini pia ratiba ambayo imefanya Yanga wasifanye vyema, mara baada ya kupost clip ya shabiki ambaye ameeleza kwamba TFF wanaionea Yanga katika michuano ya kimataifa. Nitasoma ujumbe wa Ally Kamwe kisha twende tuangalie wadau wengine wa michezo na TFF wanazungumzia nini kuhusiana na swala la Yanga kuwa na ratiba ngumu ambayo inapelekea wao kutokufanya vizuri kimataifa. Je, hiyo pointi ina ukweli au ndo vile wanatafutia pakufia baada ya kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Nikianza na Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga, naye akisapoti pointi ya Yanga kuonewa au ratiba kuwa ngumu ambayo imepangwa na TFF ili Yanga wasifanye vizuri kimataifa, anasema hivi: maoni kama haya sasa, haya ni maoni ya jamaa, amepost clip ya jamaa ambaye anasema TFF ratiba yao ilikuwa ngumu kwa Yanga na ndio maana Yanga hawajafanya vizuri. So TFF ndio wameifanya Yanga isifanye vizuri katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Club Africain. Ally Kamwe baada ya clip hiyo ameweka caption anasema hivi: maoni kama haya huwezi kuyakuta yakipewa nafasi kwenye mjadala wa wachambuzi, yanapita kimya kimya tu kwa Yanga Sports Club, story inayouza ni mbaya tu. Kwa kwamba story inayouza kwa Yanga ni mbaya, ila story nzuri kama hii ambayo inaonyesha kwamba Yanga kufeli kwake ni kwa sababu ya TFF, basi wachambuzi wengi wataikalia kimya. Akaendelea kwa kusema hivi: tusikubali wana Yanga kuyumbishwa na upepo wa watu wasiokuwa na nia njema na klabu yetu. Tunapiga vita, kwamba tunapiga vita kubwa, kwamba tunapiga vita kubwa na watu wengi sana, kwamba tunapigwa vita. Sasa alisema tunapiga, lakini hapa anamaanisha kwamba tunapigwa vita kubwa na watu wengi sana. Tukishinda ni lazima tushikane pamoja, ila kama ilivyo desturi yetu, kwamba tukishinda ni lazima tushikane pamoja kama ilivyo desturi yetu. Anasema hivi, tunajua hatukupata matokeo tuliyoyategemea, ni matokeo yaliyotuumiza sana, na viongozi wetu walipambana sana kuhakikisha wananchi tunafurahi, lakini ndio football ilivyo. Sometime inakupa usichokitarajia, na bado tuna dakika 90 nyingine kule Tunisia. Tuwaombe wachezaji wetu wakapumzike vizuri, wawe kwenye utimamu mzuri wa kimwili na akili. Naamini wana uwezo wa kutupa raha tukiwa ugenini, inawezekana. Ndio ujumbe wa Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga. Ukitazama katika comment wengi wanasema mbona Simba walikuwa na Ratiba ngumu mwezi wa 9, lakini michezo karibia yote waliishinda. Wamecheza na timu ngumu ngumu. Lakini maoni hayo ngoja niachane nayo, tuangalie wadau wengine wanasemaje, kisha tuangalie ujumbe wa TFF. Anaitwa George Job ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi TV. Yeye kaposti ratiba ya Simba kwa mwezi wa 9. Walikuwa na michezo 6. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni Septemba 3, mchezo wa kimataifa dhidi ya Alta Sola, na mchezo huo Simba walifungwa na ulikuwa ni mchezo wa kimataifa japo wa kirafiki. Baada ya siku 4 wakaja kucheza mchezo wa ligi kuu Septemba 7 dhidi ya KMC na wakadraw. Baada ya hapo wakaja kucheza mchezo wa kimataifa tarehe 10, na hapo ni baada ya siku 3 walisafiri. Yani baada ya mchezo wa kwanza siku 3 wakasafiri wakaenda Malawi, wakaenda kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullet tarehe 10, wakapata ushindi wa mabao 3-1. Baada ya hapo timu ya Simba Sports Club wakasafiri kurudi Tanzania, yani ndani ya siku 4 wamesafiri kurudi Tanzania. Ndani ya hizo siku 4 wamesafiri kurudi Tanzania. Ndani ya hizo siku 4 wakasafiri tena kwenda kucheza mchezo dhidi ya timu ngumu Tanzania Prison, ambao misimu mingi Simba wameshindwa kupata ushindi mbele ya timu hiyo. Ushaona hiyo? Wakacheza mchezo mgumu Septemba 14 na hapo walienda mikoani. Yani wametoka safari ya kimataifa na wameenda tena safari ya mikoani, lakini wakapata ushindi dhidi ya Tanzania Prison, ushindi wa bao 1-0. Ndani ya siku 4 tena Simba Sports Club wakacheza mchezo mwingine wa kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 17 na wakapata ushindi. Na baada ya hapo walipashwa wacheze mchezo mwingine dhidi ya Mbeya City ambapo napo walipashwa wasafiri tena, lakini kwa sababu ya Simba Sports Club, kwa sababu ya ratiba ya CAF, kwa sababu ya ratiba ya kalenda ya CAF na FIFA au kalenda ya michuano ya kimataifa, ambapo Tanzania walikuwa wanacheza michuano ya kimataifa nadhani tunakumbuka mambo ya CHAN na nini, ni kwamba mchezo huu ukawa postponed. Na George Job ameposti ratiba hiyo ya Simba ilivyokuwa ngumu, na chini katika caption anasema hivi: nimeona mjadala mpya kupitia video aliyoposti afisa habari wa Yanga Ally Kamwe. Clip hiyo inalenga kuwa Yanga wamepangiwa ratiba ngumu na Simba hupewa vipolo wakati wa michuano ya kimataifa. Lakini anasema kwamba na Simba walikuwa na ratiba ngumu kuliko kwenda hata hiyo ya Yanga. Anaendelea tena kwa kusema hivi, na Kamwe anasisitiza kuwa hauwezi kuona mjadala huo ukizungumzwa na wachambuzi. Kwa mimi ninachokiona, wanajaribu kuficha nyuma ya kivuli hiki na kuto kufanyia kazi mambo yao ambayo ni ya msingi na kuifanyia timu yao ipate matokeo. Sidhani kama hili swala lina mantiki, kwa sababu hata hao Simba mwezi Septemba walikuwa na ratiba ngumu kama ya Yanga na wakapata matokeo. Sio Bongo tu, hata Ulaya hayo mambo yapo. Unakuta timu inacheza Jumapili na Jumatano na Jumamosi. Swala la matokeo linabakia kwenu. Kwa ushauri wangu, timu ikae na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wajadili walipokosea na kujua ni wapi pa kurekebisha, na insha Allah Tunisia wapate matokeo ya kuwapeleka makundi na sio kujificha kwenye mjadala usio na mantiki na kuacha kufanyia kazi yenye mantiki. Huo ndio ujumbe wake. Lakini pia upande wa Gift Macha naye kazungumzia swala hilo, ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media. Yeye kaposti picha ya wachezaji wa Simba na chini kaka caption anasema hivi: hili la kudai kuwa Yanga imepata suluhu kwa sababu ya ratiba ngumu inafikirisha. Simba alicheza na KMC Oktoba 7, akacheza na Nyasa Big Bullet Oktoba 10, akacheza na Tanzania Prison kule Mbeya Oktoba 14, kisha akarudiana na Nyasa Big Bullet tarehe 18, na bado Simba alishinda mechi zote za kimataifa katika ratiba hiyo hiyo. Sidhani kama hili ni swala la ratiba kwa Yanga lilipaswa kuwa mjadala sana. Timu kubwa zinacheza katika ratiba ngumu duniani kote, na TFF wao wamesema kwamba hawahusiani na kile kinachosemwa na mashabiki, wakimaanisha kwamba wao wamepanga ratiba kuepukana na viporo. Na ukiangalia misimu iliyopita timu za Tanzania zilikuwa zikicheza michuano ya kimataifa, unakuta zinatolewa, inabaki Simba. Simba ikibaki, ikipewa nafasi ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, timu nyingine zinalalamika kwamba Simba inafanyiwa favor, kwamba inapewa viporo vingi, na hivyo viporo ndio vinafanya Simba ikija kuvimaliza inachukua ubingwa. Wakapanga kwa misimu hii hawataacha viporo vingi, ili mradi ligi imalizike mapema na viporo vikiwa vingi kidogo Kuna kuwepo na matatizo mbalimbali. Sasa TFF wameamua kutengeneza ratiba ambayo haitokuwa na viporo vingi, na ukitazama hata Simba mwezi uliopita kweli walikuwa na mechi nyingi ambazo zilikuwa zinafatana na zilikuwa ni mechi ngumu, lakini walijitahidi kuweza kufanya vizuri. So Yanga wao wasilalamike. TFF wao wanasema kwamba wanapanga ratiba kuendana na kanuni, lakini hawapangi ratiba kuendana na kumnufaisha mmoja au timu nyingine. Wanasema kwamba timu zote ni wakilishi wa taifa, hakuna timu ambayo kwao ni bora zaidi, ila timu bora zaidi ni zile zinazowakilisha kimataifa. Kwa hiyo timu zote ambazo zitawakilisha taifa kimataifa, basi timu hizo zitapewa favor ya aina fulani, lakini hakuna timu ambayo inapendelewa. So ratiba ni ngumu kwa timu zote, lakini Yanga kukosa matokeo wasijifiche katika kivuli cha TFF. TFF wao wamesema wako fair kwa kila timu na ratiba ni ngumu kwa timu zote, lakini Yanga kutokufanya vizuri wasijifiche katika kivuli.